Yako, kauli yako. Nilikuwa nataka tumtafute kwanza Daddy Hot Mwabori, lakini kabla tumpigie, wewe unamwambiaje pale Daddy Hot Mwabori?
Daddy Hot Mwabori mimi namkubali yule jamaa. Kwanza namshukuru sana kwa sababu ndugu yangu hali ni mbaya ya maisha, alafu kuna mtu amekusimamia ngoma mbili, yani mtu anasimamia ngoma mbili, mtu anatoa hela ngoma mbili, pia kusimamia fare kuja paka station, yani mambo kama yani jamaa ameitolea kwa moyo mmoja. Mimi namshukuru sana.
Tafuta Namba Mwabori hapo tumpigie.
Ah, sawa. Mimi namkubali sana jamaa.
Tafuta namba Mwabori pale tumtafute mwanetu hapa Daddy Hot Mwabori jamani. Kazi safi kabisa. Anasema bana, vipi kaka Juma, nakupata vizuri nikiwa Mbohoni. Sijawahi sikia mziki mtamu wa Kitaveta namna hiyo. Daddy Hot azidi kushika wasanii wa Kitaveta mikono ili mziki wa nyumbani uzidi kusonga mbele pale. Asante sana pale, ingawa hujasema unaitwa nani, lakini shukran sana pale. Naona jumbe zinaendelea kutiririka pale, lakini acha nimtafute pale Daddy Hot Mwabori ili tuweze kuchonga naye, tuweze kubonga na mwanetu pale, tuweze kujua Daddy Hot Mwabori sasa anapiga sol gani pale, anapiga mambo gani, tuweze kumpatia mwanetu maua yake, kwa sababu si rahisi kama vile Mpakuzi amesema pale kwa msanii kusupport ama kushika mkono msanii mwingine. Bana, kitendo Daddy Hot Mwabori ambacho ulikianzisha ni kitendo ambacho kinafurahisha. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki pale kila siku pale. Cha tuone.